Sitofahamu kati ya main card ambayo alitakiwa kucheza HassanMwakinyo. Na tukamsikia sana anazungumza vitu vingi sana kwa media mbalimbali, lakini nyinyi waandaaji mmekaa kimya, hatimaye pambano halikuwepo. Tumeona main card nyingine ambayo amepanda Saidi Chino na Mnyonyo kutoka kule Malawi. Watu wanataka kufahamu nini hasa ambacho kilichotokea ambacho tofauti na kile ambacho kinazungumzwa na Hassan ambaye yeye ndio mhusika wa upande mmoja, bado wewe wenyewe mhusika wa upande wa pili.
Nadhani mchezo wa ngumi unasimamiwa na una wasimamizi wazuri ambao ni makini. Tunayo TPBRC, tunayo BMT, na BMT ni chombo cha serikali na hakuna mtu anaweza kukichezea. Hatufanyi mapambano bila mikataba. Hawa mabondia wote ambao umeona wamepigana wote wana mikataba ambayo tumeingia kati ya sisi waandaaji na wao, na tukishamaliza kuingia mikataba na mabondia, nakala ile mikataba tunaipeleka kwa wasimamizi wetu ambao ni TPBRC. Na TPBRC nadhani wanapeleka kwingine, lakini kwa hali ya umakini zaidi, hata mdhamini wetu mkuu Azam Media Limited tumempa nakala ya mikataba yetu. Kwa hiyo mapambano yote ambayo mmeona leo, hata hilo ambalo halikufanyika, nakala ya mkataba iko Azam Media, nakala ya mkataba ipo BMT, nakala ya mkataba ipo TPBRC. Hao wote ni wasimamizi. Sasa ukiona mtu anazunguka kwenye vyombo vya habari alafu anaongea hana document yote, ana maneno tu ya kutokea sijui wapi na mengine ya kurekodi kwenye simu. Sasa tukiishi kwa maneno ya kurekodi kwenye simu, hata mimi ninayo mengi kwenye simu, lakini mimi nitakapokuja inshallah, sikuweza kuchanganya mambo, nichanganye uandaaji wa pambano hili lisingekuwa la viwango hivi. Kwa hiyo nilimwacha yeye aseme, na mara nyingi Waswahili wanasema msema pweke mshindi, lakini mimi nitakuja kusema Puff Promotion tutakuja kusema na document tutakuja nazo. Sisi tuna mikataba, sisi tuna maelezo ambayo yanasapotiwa na karatasi zilizosainiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Halafu huyo anayezunguka na kupiga piga makelele aseme kama hizo mikataba ni ya uongo, bado kuna wataalamu wa maandishi, itapelekwa huko na itaangaliwa nani alisema ukweli. Lakini jambo moja niwaambie, hatutakaa kimya kwa hili lililofanyika, kwa sababu sisi tuna mikataba. Kwa maana hiyo, kuna mtu anaweza akawa ndio fundisho la kuwa na discipline ya wachezaji wowote wa mchezo wowote katika nchi hii. Kuna mtu tutamfundisha adabu. Sisi tutakuwa mfano wa kumfundisha mtu yoyote huyu anayejiona kama yeye anajua ubingwa sana wa kuongea, anayejiona anajua ubingwa sana asijua kufanya vitu gani na shombo na maneno gani. Sisi hatuko huko. Tutakuja na document, halafu tutakwenda kwenye sheria na kuiomba sheria itafsiri habari zile maana yake ni nini. Za mkanda ulilipiwa wapi, benki gani? Mkanda bahati nzuri ulilipiwa kwa benki, ilifanyika benki transfer. Mtawaonyesha hizo hela zilitoka kwa akaunti ya nani, halafu yeye aonyeshe document za kuingiza hela kwenye hiyo akaunti. Kwa hiyo tutakapokuja na document tutaonyesha na tutawaruhusu mzikague, tutawaruhusu mzipige picha, mpeleke popote. Ni document halali, kwa hiyo hatuna wasiwasi wala hatuna mashaka nazo, tutawakupeni. Kwa hiyo tutakapokuja na document, halafu tutauliza sheria, huyu anayesema yeye ndo kalipia mkanda atuonyeshe document zake za kulipia mkanda. Mkanda ule umekuja umetumwa Tanzania kwa jina la Karigo Godson Karigo na umelipiwa ushuru wa forodha hapo airport kwa jina la Karigo Godson Karigo, care of Puff Promotions Limited.
Kwa umri wako hapo ulipofikia, ukisikia kijana anakuita jina ama anatamka jina la mapromota wahuni, unajisikiaje kwa namna ambavyo unavyopambania ngumi?
Ukitukanwa na mtoto mdogo unajisikia vibaya, lakini watoto wengine hawakufunzwa kwao. Kwa hiyo Waswahili wanasema asiyefunzwa na wazazi anafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu utamfunza. Kwa hiyo mimi najisikia vibaya, lakini naachia ulimwengu, ulimwengu utamfunza.
Ni kweli kuna watu hakutaka wacheze kwenye mapambano yake,
Ni kweli kabisa hawa watoto wote, huyu Saidi Ibrahim Mafia na yule Mtangi na alikuwa watoto watatu wote Watanga, tena ni Watanga wenzake, hakutaka wacheze, na ndilo sharti alilokuwa amenipa kwamba nikitaka acheze kwenye pambano hili wale watoto mmoja mmoja kati ya mabondia wote waliocheza leo, eti umuulize kwamba bwana, nikiingia mkataba na fulani uko sawa naye, hili linaingia akilini?
sio ngumi.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natafuta masponsor, na nilipopata sponsor akili yangu ilinituma kutafuta sponsor mpaka kwa watu wa promotion wenzangu. Nilidhani kwamba hata promotions wenzangu wa ngumi wanaweza kunisaidia, na nikataka nitengeneze umoja. Na ndio maana mlimuona Tosh Promotion, Mafia Boxing na wengine niliwa-approach, lakini hawakuwa katika position ya kunisaidia. Niliwaambia kwamba ili tufanye kazi pamoja ni lazima tushikane. Tukianza kuoneana wivu kwamba ni kazi moja kwa hiyo tusisaidiane, ni ujinga. Nikamwapa mfano, nikamwambia Kariakoo kuna maduka yanafika hata milioni 1 na wote wanauza. Na wanauza bidhaa zile zile, lakini kila mtu anapata mteja. Kwa hiyo tusioneane wivu. Na nikawapa tena mfano, nikamwambia Azam Media wana vingamuzi. Kwenye kingamuzi unamkuta ITV, unamkuta sijui Wasafi, unamkuta Clouds. Kama ungekuwa wanaoneana wivu, Azam asingewabeba hao wengine. Kwa hiyo nikataka tusaidiane. Nikapata mkataba na Mafia. Nilipopata mkataba na Mafia, kesho yake Hassan akanipigia simu. Akaniambia ninasikia una mpango wa kupata mkataba na Mafia. Je, jambo hilo ni kweli? Nikamwambia ni kweli. Akasema hao watu mimi nimegombana nao huku Tanga. Kwa hiyo sitaki waingie kwenye fight yangu. Kosa analolifanya, fight hii anaita fight yake. Sasa fight imecheza watu zaidi ya 20. Inakuwaje ya kwako wewe peke yako?
Pengine labda yeye ni main card.
Ukiwa main card una own fight. Fight ni owned by promoter.
Hili jambo
Hakuna fight inakuwa owned na bondia. Hata angekuwa main card. Sasa main card alicheza peke yake. Si alikuwa na opponent. Sasa opponent naye angetoa masharti yake, tungefika.
na pengine
Hakuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye alinipangia masharti, nikamwambia haiwezekani. Jukumu la bondia ni kuja kucheza mechi yako. Basi kupanga mabondia wa utangulizi, hiyo ni kazi ya promoter. Na mabondia wa utangulizi mimi naangalia wa mabondia wenye viwango ambao wangetuletea ngumi kama zilizoletwa leo. Siwezi kuokota. Na kuna siku aliniletea vijana wake kutoka Tanga ambao unaona kabisa kwamba huyu ngumi moja haamki. Sasa watu wangeridhika waje kwenye fight ambayo mtu anapigwa ngumi moja aanguke. Kwanza ingeweza ikaleta hata maafa. Kwa hiyo nikamwambia hapana, natafuta vijana wenye viwango. Vijana wa Mafia wawili walikuwa Uingereza kwa ajili ya mazoezi kwa miezi 6 iliyopita. Mmoja alikuwa South Africa kwa mazoezi kwa miezi kama 6 iliyopita tena. Watu hawa wamefanyia mazoezi katika majimu yale makubwa ambayo yame advance katika mambo ya ngumi. Utawadharau vipi? Na mmeona walivyocheza na mmeona walivyoshinda, ngumi zilivyopigwa. Sasa yeye alitaka wote wale tuwazime kwa sababu yake yeye mwenyewe, mtu mmoja. Lakini pia sisi ni wafanyabiashara, tunataka tulete mabondia ambao wana wafuasi, wabondia ambao wana watu. Bondia mmoja kuletea watu 300, bondia mwingine kuletea watu 200, bondia mwingine, mabondia wote wakileta idadi kama hiyo, si umemaliza biashara. Sasa unaleta mabondia kutoka Tanga, watoto wadogo hawana majina, hawajulikani, sijui nani, sio hata sikuhesabu, sikutoa hata muda wangu kuhesabu.
alileta wangapi? Hili jambo limewatikisa nyinyi
Bana, labda kama muamini Mungu. Umeona watu walivyojaa, umeona ngumi zilivyopigwa. Mimi sikutikisika, sijui kama kuna mwingine aliyetikisika. Sasa habari za kuchukuliana wanawake huko mitaani tukizileta kwenye kazi haiwezekani tukaenda. Kwa hiyo mimi sina uhakika kama ni kweli, lakini yeye alinipa sharti hilo, mimi nimelikataa. Na mimi nimelikataa kwa sababu niliona 3 na 1, bora niende na watatu kuliko niende na mmoja, hata kama angekuwa na jina kubwa. Kwa hiyo wakati ukifika, tutawaita waandishi wa habari, tutasema na nyie, tutawaonyesha vielelezo vyetu, halafu baada ya hapo tutakwenda kuliko sheria, watatutafsiria. Mimi naamini tutaipata haki, naamini kabisa tutaipata haki.
Mzee Kaligo yeke sawa hivi. Tumemsikia sana ama amenukuliwa akisema kwamba alitoa dola 4,000 kuongezea kununua kulipia mkanda. Hii ni kweli ama ni sehemu ya kujitetea?
Propaganda, na nitawaonyesha dokumenti za mkanda ulilipiwa wapi, benki gani. Mkanda bahati nzuri ulilipiwa kwa benki, ilifanyika benki transfer. Nitawaonyesha hizo hela zilitoka kwa akaunti ya nani, halafu yeye aonyeshe dokumenti za kuingiza hela kwenye hiyo akaunti. Kwa hiyo tutakapokuja na dokumenti tutaonyesha na tutawaruhusu mzikague, tutawaruhusu mzipige picha, mpeleke popote. Ni dokumenti halali, kwa hiyo hatuna wasiwasi wala hatuna mashaka nazo, tutawakupeni.
Mzee Karigo?
Kwa hiyo tutakapokuja na dokumenti, halafu tutauliza sheria, huyu anayesema yeye ndo kalipia mkanda atuonyeshe dokumenti zake za kulipia mkanda. Mkanda ule umekuja umetumwa Tanzania kwa jina la Karigo Godson Karigo na umelipiwa Ushuru wa forodha hapo airport kwa jina la Karigo, Godson Karigo, care of Puff Promotions Limited.
Kwa umri wako hapo ulipofikia, ukisikia kijana anakuita jina ama anatamka jina la mapromota wahuni, unajisikiaje kwa namna ambavyo unavyopambania ngumi?
Ukitukanwa na mtoto mdogo unajisikia vibaya, lakini watoto wengine hawakufunzwa kwao. Kwa hiyo Waswahili wanasema asiyefunzwa na wazazi anafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu utamfunza. Kwa hiyo mimi najisikia vibaya, lakini naachia ulimwengu, ulimwengu utamfunza.
Ni kweli kuna watu hakutaka wacheze kwenye mapambano yake,
Ni kweli kabisa hawa watoto wote, huyu Saidi Ibrahim Mafia na yule Mtangi na alikuwa watoto watatu wote Watanga, tena ni Watanga wenzake, hakutaka wacheze, na ndilo sharti alilokuwa amenipa kwamba nikitaka acheze kwenye pambano hili wale watoto wasicheze, yeye wana maugomvi yao.
sio ngumi.
Kuna tetesi, sina uhakika nazo, lakini tetesi zinasema walinyang'anyana, walichukuliana wanawake huko Tanga. Sasa habari za kuchukuliana wanawake huko mitaani tukizileta kwenye kazi haiwezekani tukaenda. Kwa hiyo mimi sina uhakika kama ni kweli, lakini yeye alinipa sharti hilo, mimi nimelikataa. Na mimi nimelikataa kwa sababu niliona 3 na 1, bora niende na watatu kuliko niende na mmoja. Hata kama angekuwa na jina kubwa kama Yesu Mnazareti, mimi nilichukua wale watatu kuliko mmoja. Waswahili wanasema ukitaka kwenda mbali, ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, si ndio? Lakini ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako.
Nataka kwenda mbali.
Mimi nilichagua kwenda mbali, nitaenda na wenzangu.
Mzee Karigo, na hili sharti alilitoa lini?
Mara baada tu aliposikia kwamba nimeingia mkataba na Mafia. Hii story ilikuwa mimi niliingia na mkataba na Mafia kwa sababu sikuwahi kudhania katika maisha yangu kwamba unafanya kazi ya promotion, unatafuta sponsors, lakini unatakiwa urudi kwa mbondia mmoja mmoja kati ya mabondia wote waliocheza leo, eti umuulize kwamba bwana, nikiingia mkataba na fulani uko sawa naye? Hili linaingia akilini. Kwa hiyo mimi nilikuwa natafuta masponsor, na nilipopata sponsor akili yangu ilinituma kutafuta sponsor mpaka kwa watu wa promotion wenzangu. Nilidhani kwamba hata promotions wenzangu wa ngumi wanaweza kunisaidia, na nikataka nitengeneze umoja, na ndio maana mlimuona Tosh Promotion, Mafia Boxing na wengine niliwaapproach, lakini hawakuwa katika position ya kunisaidia. Niliwaambia kwamba ili tufanye kazi pamoja ni lazima tushikane. Tukianza kuoneana wivu kwamba ni kazi moja kwa hiyo tusisaidiane, ni ujinga. Nikamwapa mfano, nikamwambia Kariakoo kuna maduka yanafika hata milioni 1 na wote wanauza. Na wanauza bidhaa zile zile, lakini kila mtu anapata mteja. Kwa hiyo tusioneane wivu. Na nikawapa tena mfano, nikawaambia Azam Media wana vingamuzi. Kwenye kingamuzi unamkuta ITV, unamkuta sijui Wasafi, unamkuta Clouds. Kama ungekuwa wanaoneana wivu, Azam asingewabeba hao wengine. Kwa hiyo nikataka tusaidiane, nikapata mkataba na Mafia. Nilipopata mkataba na Mafia, kesho yake Hassan akanipigia simu, akaniambia ninasikia una mpango wa kupata mkataba na Mafia. Je, jambo hilo ni kweli? Nikamwambia ni kweli. Akasema hao watu mimi nimegombana nao huku Tanga, kwa hiyo sitaki waingie kwenye fight yangu. Kosa analolifanya, fight hii anaita fight yake. Sasa fight imecheza watu zaidi ya 20, inakuwaje ya kwako wewe peke yako?
Pengine labda yeye ni main card.
Ukiwa main card una own fight. Fight ni owned by promoter.
Hili jambo
Hakuna fight inakuwa owned na bondia. Hata angekuwa main card. Sasa main card anacheza peke yake. Si alikuwa na opponent. Sasa opponent naye angetoa masharti yake, tungefika.
na pengine
Hakuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye alinipangia masharti, nikamwambia haiwezekani. Jukumu la bondia ni kuja kucheza mechi yako. Basi kupanga mabondia wa utangulizi, hiyo ni kazi ya promoter. Na mabondia wa utangulizi mimi naangalia wa mabondia wenye viwango ambao wangetuletea ngumi kama zilizoletwa leo. Siwezi kuokota. Na kuna siku aliniletea vijana wake kutoka Tanga ambao unaona kabisa kwamba huyu ngumi moja haamki. Sasa watu wangeridhika waje kwenye fight ambayo mtu anapigwa ngumi moja aanguke. Kwanza ingeweza ikaleta hata maafa. Kwa hiyo nikamwambia hapana, natafuta vijana wenye viwango. Vijana wa Mafia wawili walikuwa Uingereza kwa ajili ya mazoezi kwa miezi 6 iliyopita. Mmoja alikuwa South Africa kwa mazoezi kwa miezi kama 6 iliyopita tena. Watu hawa wamefanyia mazoezi katika majimu yale makubwa Ambayo yame advance katika mambo ya ngumi, utawadharau vipi? Na mmeona walivyocheza na mmeona walivyoshinda, ngumi zilivyopigwa. Sasa yeye alitaka wote wale tuwazime kwa sababu yake yeye mwenyewe, mtu mmoja. Lakini pia sisi ni wafanyabiashara, tunataka tulete mabondia ambao wana wafuasi, wabondia ambao wana watu. Bondia mmoja kuletea watu 300, bondia mwingine kuletea watu 200, bondia mwingine, mabondia wote wakileta idadi kama hiyo, si umemaliza biashara? Sasa unaleta mabondia kutoka Tanga, watoto wadogo hawana majina, hawajulikani, sijui nani, si hata sikuhesabu, sikuchukua hata muda wangu kuhesabu.
Alileta wangapi? Hili jambo limewatikisa nyinyi?
Bana, labda kama muamini Mungu, umeona watu walivyojaa, umeona ngumi zilivyopigwa. Mimi sikutikisika, sijui kama kuna mwingine aliyetikisika. Na hii imekuwa fundisho, nadhani Watanzania wameona kwamba ngumi sio mtu mmoja. Hii mambo ya kuabudu mtu mmoja kwenye ngumi hayapo. Mtu yoyote anaweza akacheza ili mradi ametrain na tukapata viwango. Nani ni fursa ya kuanza sasa kuinua vipaji vipya na kuwapa majina. Lazima tujiamini.
Mzee Kaligo, tumemsikia anasema kwamba kuna hasara amezipata. Kwa upande wenu kuna hasara zozote ambazo?
Sisi tumepata hasara kubwa sana. Watu wengi ilikuwa wapande mabasi ya alfajiri ya leo, ili ikifika saa 10, saa 11 mabasi mengi yamefika Dar es Salaam waje kuingia ngumi. Kuna jamaa zangu walitoka Zanzibar watu kama 150 walifika Dar es Salaam jana. Leo asubuhi baada ya zile statement wamepanda boti wamerudi. Lakini kulikuwa na watu wengine Zanzibar walikuwa wanajiandaa kuja, nao wakapiga simu wakasema basi hatuwezi kuja. Kwa hiyo imetupa hasara, lakini licha ya hivyo imeharibu jina la tasnia ya ngumi, lakini imeharibu jina la mdhamini mkuu ambaye ni Azam Media Limited. Lakini haya yote tutakwenda kuyauliza mbele ya sheria. Sheria itatuambia maana ya jambo hili ni nini.
Mbona hili jambo sasa kama linaenda kuwa uhasama, mzee Kaligo?
Hakuna wasama. Kwenda mahakamani sio wasama. Ikiwa wasama ningeshika bastola ninayo nikampiga risasi nikamuua. Lakini kwenda mahakamani ni haki yangu vizuri. Hamna wasama. Tutaenda kuambiwa kule nani ana makosa na afanywe nini. Na kama hakuna makosa basi tutaambiwa rudini nyumbani.
Lakini katika moja ya posti yake ambayo ameposti hivi jioni ameandika na kuitaka ama ameomba BMT, Baraza la Michezo la Taifa, liweze kuingilia kati swala la Julius Indongo kuweza kupata stahiki zake. Hili nalo likoje?
Basi tuwasubiri BMT watakaposema.
Mko radhi kurudisha gharama za Indongo?
Sasa tutaenda kwenye maandishi. Indongo na kila kitu kinaenda na maandishi. Maandishi yatasemaje? Tutaona huko watakapokwenda.
Shukrani.
Asante.
Shukrani.
Asante.